Hali ya joto na vilevile kutoa mazao mazuri sana ya viazi. Tukiendelea na taarifa zaidi, mtazamaji, mshirikishi wa shirika la kutetea haki za kibinadamu Haki Afrika ukanda wa Lamu, Yunus Ishakia, amewataka viongozi wa dini kutumia nafasi zao katika jamii hizi ili kuzileta pamoja jamii hizo. Akizungumza baada ya kuandaa warsha katika sehemu hiyo, viongozi wa jamii na kidini vilevile walipokezwa na mbinu za kudumisha amani katika jamii. Kaunti ya Lamu inaathiriwa zaidi na masuala ya usalama tangu mwaka 2014 wakati wanamgambo walipovamia na kuwaua watu 64.
Tumefanya kikao hiki hapa sehemu ya Matondoni na tushawahi kuwa na vikao hivi tena na bado tunaendelea. Namna tuna sensitize jamii, tunafanya advocacy na namna gani hao jamii wanaweza kutumia tofauti zao walizonazo za kidini, za kikabila, kuishi katika umoja na utangamano wa kitaifa.
Nafikiri hiki kikao sisi tumefurahika nacho na tunawaombea wote ambao wameshiriki katika swala hili na wale ambao wana mkono mrefu katika swala hili wajaribu kuboresha zaidi na nafasi ziwe kubwa zaidi na vikao viwe vingi zaidi ili jamii ipate kufungua macho katika masaili kama haya na mfano wa haya.
Tushirikiane sisi sote kwa pamoja, tuwe na usalama. Hivyo ndivyo dini yetu ilivyotuongoza. Na hivi vikao nimeshukuru sana, Mwenyezi Mungu ajalie atie nguvu ili tupate kuendelea zaidi. Leo ni sisi wanaume, hata wanawake pia watakashirikishwa mambo kama haya, wapate kufahamu pia nao kwamba kunaendelea nini ni Kenya yetu kuhusu jambo la usalama. Kwa sababu amani imezorota sana kwetu, na ni sababu ndogo tu kidogo, kama utapatikana kitu kidogo tuweza kusuluhisha tatizo hili na.